Ikiwa ni jukumu la makamanda kupitia YouTube channel yako ya Planta Media ni kuendelea kutafuta story kali, alafu uone kuwa kwanza kabisa kupata zote, alafu unaendelea kuvibe nazo kinoma sana kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni collection ambayo inaendelea kukusanyisha zote ambazo zilibamba kupitia mitandao ya kijamii, alafu kupitia Planta Media unakuwa ukizipata. Cha msingi tu ni kusubscribe kwa kengele, alafu kila kitu kinaendelea kuwa vidi zaidi kupitia bango hili la Planta Media. So far, moja story ambayo imeendelea kutikisa sana, ikiwa ni story ambayo imekuja kimshangazo tu ambao watu wengi sana hatukuiona ikiwa inakuja. Hii ni story ambayo Mama Dangote aliamua kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mama Dangote aliamua kuposti picha tu ambayo inamuonyesha yeye pamoja na mrembo Tanasha Donna. Picha hii inaonekana ni picha ambayo huenda waliipiga zamani, yani baada ya Diamond Platnumz kuwa na mahusiano na mrembo Tanasha Donna. Lakini mengi yakawa yanakuja, kwa nini Tanasha Donna picha hii imetokea? Nini ambacho kimesababisha paka Tanasha Donna picha hii ikawepo ndani ya post ya Mama Dangote? Na imekuwaje kwaje Mama Dangote kuanza kuposti picha ya mrembo Tanasha Donna? Yaani ni picha ambayo inamuonyesha Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna wakiwa pamoja. So maswali yakawa ni mengi sana, kila mmoja akawa anatamani kujua, je, ni kweli Diamond Platnumz na Tanasha wameamua kurudiana ama nini ambacho kimekuwa kikiendelea, ama ni zile tu Mama Dangote ameamua kumisi mkwe wake na mwisho siku akaamua kupita naye kupitia mitandao ya kijamii. So far baada ya picha hii, so mambo mengi sana alikuwa kwa kumtag Tanasha Donna. Hii baada ya kuona kwamba ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana, wengi wakitamani kusikia ni kweli Diamond Platnumz na Tanasha wamerudiana. So vitu vingi sana ambavyo watu walikuwa navyo kichwani wakatamani kuvisikia kutoka kwa mrembo huyu Tanasha Donna. So kilichokuwa kinaonekana kama huenda ikawa ni kweli Tanasha na Diamond wamerudiana, ama inawezekana ikawa ni kiki tu ambayo Mama Dangote ameisuka. Kama tunavyofahamu kwamba Diamond amekuwa akitarajia kutoka na ngoma mpya kama alivyoelezea juzi kati tu kupitia ukurasa wake wa Instagram. So huenda ikawa ni promo tu ambayo imekuja maalum katika kupromote ngoma mpya, alafu mwisho siku awe ni skendo kubwa sana ambayo imekuwa ikiendelea mjini. Lakini baadaye kidogo Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kuona kwamba labda vitu vilikuwa ni vingi sana ama watu wengi sana wakaanza kumtag kutokana na ile post ambayo Mama Dangote aliamua kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na huku Mama Dangote akiwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa unfollowed kupitia ukurasa wa Instagram wa mrembo huyu Tanasha Donna baada tu ya kuachana na msanii Diamond Platnumz. Tanasha alikuja kuandika kupitia ukurasa wake, aliandika I'll be going live tonight, yani nitakuwa live usiku wa leo. Hii ikawa ni issue ambayo kama Tanasha anatupa taarifa tu, lakini hakutueleza kiundani ilisababishaje ama nini ambacho kilisababisha paka Mama Dangote kupost ile picha yake. Alafu akamalizia na kuandika kwamba let them think you are losing, yani waache wafikirie kwamba unapoteza. Alafu akamaliza kwa kimoji fulani vicha kucheka. Kauli hii ama hivi vitu ambavyo Tanasha Donna alivipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii ikiwa baada tu yeye kuonekana kupostiwa na Mama Dangote, hii imetupa moja kwa moja kwamba huenda Tanasha Donna ameamua kurudi tena na kuendelea kuishi na msanii Diamond Platnumz, ama kurudi Tanzania na kuwa ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kuishi na familia ya Diamond, ama ni mtu ambaye ameamua kurudi kwenye mahusiano yake aliyokuwa nayo zamani kati yake yeye pamoja na msanii mkubwa zaidi kutokea hapa Tanzania. Kwa tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kwa watu ambao wamekuwa karibu sana na Mama Dangote, inaonekana kwamba issue ambayo imekuwa ikionekana ni kwamba mrembo Tanasha Donna baada ya kuondoka Bongo Tanzania kwa vurumati kubwa sana, kwa sababu Tanasha aliondoka Tanzania akiwa ni mtu ambaye kama alikasirika, kama ni mtu ambaye alisusia familia nzima ya Diamond Platnumz bila kuhitaji kabisa kuweza kusuluhisha ama kuweka vitu sawa. So mwisho siku Tanasha alivyofika Nairobi, Kenya kwao kabisa, hapo ndo ndipo ambapo alipata muda kukaa chini kufikiria kitendo ambacho alichokifanya na vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea. Lakini moja ya sababu kubwa sana ambayo vile ilimsababisha Tanasha Donna kurudi hapa Tanzania ni kwamba Tanasha kupitia nchini Kenya, kama tunavyofahamu, hii ni nchi ambayo pia imekutwa na tatizo kubwa sana ambalo limeendelea kukumba sehemu mbalimbali duniani la coronavirus. So mwisho siku ilimbidi arudi Bongo, sehemu ambayo angalau matatizo haya yamekuwa sio sana ukilinganisha na sehemu nyingine mbalimbali, ama ukilinganisha na huko ambapo Tanasha Donna amekuwa akiishi, nazungumzia Nairobi, Kenya. So huenda Tanasha akawa yuko Bongo, lakini mwisho siku yuko Bongo tu kwa sababu nzima labda kurudi kumlinda mtoto wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior na kujilinda mwenyewe, ama huenda Tanasha Donna ameamua kurudi Bongo Tanzania ili kuweka kila kitu sawa baina yake yeye pamoja na familia Diamond, na baina yake yeye pamoja na watu wengine ambao walikuwa wakiwakosea baada ya kuondoka kama baada ya kuachana na msanii huyo ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini comment yake ya kusema kwamba let them think you're losing imeendelea kutushutua zaidi na kuona kwamba huenda Kama Mama Dangote aliposti ile picha ya mrembo Tanasha Donna ikiwa kama kuonyesha kwamba wewe Tanasha Donna maisha ambayo amekuwa akiishi sasa hivi amekuwa ni maisha ambayo ni mabaya sana, ama ni maisha ambayo yamekuwa hayapendezi, na Tanasha huenda akawa ametunga dongo tu la kumshtukizia Mama Dangote kumwambia kwamba wacha ufikirie kwamba mimi napoteza, yani Mama Dangote, familia nzima Diamond ambayo huenda nahisi Tanasha Donna amekuwa akipoteza zaidi, na hii inaonekana kama hususan zaidi kwenye mziki ambao mrembo huyu Tanasha Donna amekuwa akifanya. So kumekuwa na pande mbili, huenda ikawa ni kweli Tanasha Donna ameamua kurudi kwa Diamond Platnumz, hii ikapelekea paka Mama Dangote kuja kuposti picha ya Tanasha Donna kama kumkaribisha tena ama kuonyesha ni mtu ambaye ameamua kurudiana naye ama ni mtu ambaye ameamua kujumuika tena na kuwa ndugu kama walivyokuwa zamani. Ama aidha inaweza kawa ni upande wa pili ambao Tanasha Donna ameamua kurusha bomba baada ya kuona Mama Dangote kwa muda mrefu sana amekuja kuposti picha yake ikiwa tayari watu wawili wanaonekana kupoteza kabisa ushikaji ama urafiki ama ndugu ambao ulikuwepo pale awali. Sambamba na ile pointi nyingi sana zimekuwa zikiendelea kuelemea kwamba huenda Tanasha Donna ameamua kurudi leo Bongo Tanzania, na hii imeendelea kuonekana kwa sababu tayari Tanasha Donna marafiki zake na watu wake wa karibu wengi sana wameendelea kuonekana kama kuwa ni mtu ambao wanafahamu kwamba Tanasha sasa hivi yuko Bongo Tanzania. Picha ambayo Mama Dangote ameipost ni picha ambayo zamani, ni sio picha ya sasa hivi, lakini tetesi zimeendelea kuwa ni kubwa zaidi kwamba huenda mrembo huyu Tanasha Donna akawa ameamua kurudi Bongo Tanzania, aidha inawezekana kikazi ama inawezekana vile ikawa kwenye suala zima la kurudi tena na kuliseto kila kitu ambacho yeye alikiharibu hapa Bongo Tanzania. Hii sio kawaida kabisa. Tunafahamu Mama Dangote ni mtu ambaye anakuaga na kashikashi zake, na mara nyingi sana alikuwa haposti picha ya ex wa mtoto wake yote baada ya kuachana na mtoto wake huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda posti ikawa imepostiwa maalum kabisa baada ya kuona kwamba wamepatana na kila kitu kimekuwa sawa. Maana Mama Dangote tayari alishakorofishana na Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, na hajawahi kabisa kurudi tena na kuposti wanawake ama kuonekana ni mtu ambaye alijirudi na kuwa na ukaribu tena na wanawake hao. So nini ambacho kimekuwa cha tofauti zaidi kwa Tanasha Donna? Kama ni kweli Tanasha Donna hajaamua kurudi na kurudiana kwenye mahusiano yake mapenzi, basi huenda kumekuwa na tetesi nyingi sana ambazo zinaendelea hapa kati. Lakini baadaye kidogo mambo yakaendelea ndivyo sivyo, kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna akaamua kumfollow back Mama Dangote, na hapa ndipo ambapo kesi ikaonekana kwa close zaidi na kuonekana huenda ikawa Tanasha Donna ni kweli kabisa ameamua kufunga kile kilicho chake na kurudi Bongo Tanzania, alafu kurudiana na msanii ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Tanasha awali aliamua kumunfollow Mama Dangote na Mama Dangote, Esma Platnumz, watu mbalimbali wa karibu, lakini leo hii ameamua kumfollow back tena Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu baadaye kidogo ndipo ambapo tukaona Mama Dangote aliamua kuipost hiyo picha kupitia ukurasa wake wa Instagram. So huenda kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Huenda ikawa labda Esma Platnumz ameamua kukasirikiwa, lakini mwisho siku Mama Dangote ndio mtu ambaye amesamehewa na Tanasha Donna. Ama Mama Dangote huenda ndio mtu ambaye sasa hivi amekuwa na ukaribu pekee na Tanasha Donna na sio familia nzima. Ama huenda Tanasha Donna ametengeneza na kurekebisha uhusiano wake pamoja na mkwe wake, lakini mwisho siku hajaamua kurudiana tena na msanii huyu Diamond Platnumz. Maana mpaka sasa hivi Diamond Platnumz yuko ndani ya karantini. So mwisho siku hata Tanasha Donna akiwa Bongo Tanzania bado hatopata nafasi ya kukutana na msanii huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Lakini vile vile inaonekana kama huenda kuna vitu vingi sana ambavyo Tanasha Donna aliwakosea hii familia, na mwisho siku Mama Dangote ndio mtu ambaye anaweza akawa ni mgongo wake pekee wa kupita nao kumwombea msamaha, alafu kila kitu kikaa poa zaidi. Lakini mrembo mwenyewe Tanasha Donna ametuahidi na kusema kwamba usiku wa leo kuna vitu vingi sana ambavyo atavielezea akiwa live kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hii imeonekana kama huenda ikawa ni kiki pia labda nyimbo Tanasha Donna, ama ikawa ni kweli Tanasha Donna she's back in Bongo Tanzania, alafu ameamua pia kurudiana na msanii mkubwa kabisa kutokea hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So Tanasha Donna actual kupitia ukurasa wake wa Instagram ameendelea kuonekana kwa ni mtu ambaye ana amani kubwa tu, ama ni mtu ambaye hamna anachokionyesha kama kinaendelea, kama ni kweli ameamua kurudiana na Diamond Platnumz au ni mtu ambaye ameamua kureconsider ile maamuzi yake ya kuachana kabisa na msanii huyu Diamond Platnumz. Lakini tunachofahamu ni kwamba ameahidi usiku wa leo kuna vitu vingi sana ambavyo ataviweka wazi, na hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa kuwa kwamba yeye atakuwa live kabisa akielezea. So inawezekana vile vile kupitia live ukurasa wake wa Instagram huenda akawa amepanga kutu surprise na kutuonyesha kwamba ukweli ameamua kurudi kwa Diamond Platnumz na kutupigia live kabisa akiwa nyumbani pamoja na Mama Dangote. Hii ni scenario ambayo Bado inahitaji ufafanuzi mkubwa sana, lakini usiku wa leo Tanasha Donna ameendelea kutoa alert kubwa sana, huku Mama Dangote yeye baada ya kuposti picha akaonekana kuingia mitini na kuto kuonekana kuposti picha nyingine. So huenda kuna vitu vingi sana, lakini mpaka usiku ambao Tanasha Donna ataamua kuliweka sawa na ufafanuzi na kuelezea kama ni kweli ameamua kurudi kwa Diamond Platnumz au nini ambacho kimekuwa kinaendelea baina yake yeye pamoja na msanii mkali kabisa kupitia hapa Bongo Tanzania. Wengine wanasema inawezekana kwa sababu Tanasha amefahamu kwamba Diamond yuko ndani ya karantini, labda amewaza sana kwamba huenda labda Diamond angekuwa amepata matatizo na amekuwa kipoko sana na mpenzi wake ambaye anafahamikana kama Tanasha Donna. Lakini vile ukumbuke Diamond sasa hivi amekosa nafasi pia kukutana na mtoto wake huyo ambaye anafahamika kama Nasib Junior. So huenda Tanasha Donna ikawa kama ni huruma tu ambayo ameiona, na mwisho siku akaamua kujirudi nyuma na kurekebisha kile ambacho alikuwa amekikosea na kuamua kurudi Tanzania na kuendelea kuwa na mahusiano na msanii huyo. So mambo ni mengi sana, vitu vingi sana, lakini vyote vitaendelea kuwa updated hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. So cha msingi wewe ni kugonga alert hapo ya kugonga kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata output zote ambazo zimekuwa zikiendelea kupitia ukurasa wako huu. Lakini vile usisahau kusubscribe na gonga kengele ili kila siku endelee kuwa kwanza kula mashup kali, story kali ambazo zimekuwa zikitrend kupitia hapa hapa YouTube channel yako hii ya Plant Media. Ikiwa